Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote ili muweze kupigana na kuzipinga ila za nani?
Za shetani.
Za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Kwa ili shetani aweze kufaulu, aweze kushinda, cha kwanza analeta kuchoka katika ulimwengu wa kiroho. Ili uchoke kiroho. Nisikilize, usitafute nguvu za kimwili, tafuta nguvu za kiroho katika jina la Yesu.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele. Ni bora watu wakupuuze kimwili, lakini kiroho wewe umeimarika katika jina la Yesu. Hebu sema amina iliyoshiba.
Amen.
Watu wanaweza wakakupuuza, wakakugeuza kama nyanya, wakakugeuza unavyotaka wao, haina tatizo. Shida ni wewe kuchoka kiroho.
Amen.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Vita vyako si katika mwili, vita vyako ni katika roho. Na ili uweze kushindwa vita, adui atafanya mbinu na mikakati ya kuleta roho ya kuchoka katika roho, alete udhaifu. Mtu analala usiku, anaota ndoto, aidha ni adui wake amekuja katika ulimwengu wa kiroho. Katika ndoto hawezi kufanya chochote, anajikuta kwenye ndoto analishwa mpaka nyama za watu waliokufa, analishwa mambo ya ajabu ajabu, anakaliwa na watu wa ajabu ajabu. Wakati mwingine anachukuliwa akiwa katika ndoto, anapelekwa akalimishwa huko, anapelekwa katika mambo. Maanake katika ulimwengu wa kiroho huyo mtu tayari kuna kifungo ambacho kimekwisha kumkandamiza, amekwisha kuchoka.
Yes.
Mwambie mwenzako nisiwe mimi katika jina la Yesu. Ukiona mtu asema ujue kuna shida hapo, sema sio mimi katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Haleluya. Hujawahi kuona mtu anakwambia usiku nimeota ndoto mtu ananipiga ngumi na anaamka asubuhi kweli anasikia maumivu? Hujawahi kusikia? Ana maumivu, kapigwa usiku kwenye ndoto. Maana katika ulimwengu wa kiroho kuna nguvu imekwisha kumshinda. Huyu amechoka kiroho, ameshambuliwa usiku na anaamka asubuhi anachechemea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu akupe nguvu za kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe nguvu za kiroho kwa jina la Yesu.
Amina.
Katika mambo unayoyahitaji hapa duniani ukatembee na nguvu za kiroho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachana mambo ya nje nje tu, haya hayana msingi. Jambo la muhimu na habari ya mjini, tafuta nguvu za kiroho.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Kiroho. Dunia inabuni vitu sasa hivi. Inabuni vitu. Inabuni vitu ambavyo vinataka kumuondoa mwanadamu aliye dhaifu, mwanadamu aliyechoka. Dunia inabuni. Imefika wakati hata mwanadamu hana thamani katika dunia kwa sababu ya roho ya kwa nini? Ya kuchoka. Halo, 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 halo. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasikiliza juzi wanazungumzia mdoli, ni mdoli au ni mdoli, sijui nitumie Kiswahili gani? Ni mdoli unaitwa Sofia. Tanzania hii, si ndio eh?
Robert.
Robot. Ni robot. Sasa wana ufasiri. Nilikuwa nasikia kwenye redio juzi, nadhani leo siku ya pili kama sikosei. Jamaa anaelezea huko mbele tunakokwenda itakwenda kuwajua sana ni robot, si ndio? Lakini hapo akauliza swali akasema, sipati picha wakati huo mwanadamu sehemu yake itakuwa ni ya wapi? Hapa akasema sababu robot inafanya kazi wala ifanye nini?
Achu.
Haichoki.
Inaweza kuchapa kazi masaa 24. Wakati wewe unapumzika yenyewe haiwezi kufanya nini? Kupumzika na chapa kazi masaa 24. Itafika wakati hata makampuni yao unayoona na idara mbalimbali za maofisi wanaona ni bora wakaajiri maroboti kwa sababu kwanza ni maaminifu. Akasema hata ukiyatuma sehemu yapeleke pesa, yakifika kule hayana habari za umbea umbea, ni kufikisha mzigo na kugeuza.
Yes.
Hayachoki. Sasa maroboti hayachoki.
Ndio.
Hayafanyi nini?
Hayachoki.
Eti hayafanyi nini eh? Eti simfuatie hata kwa vyombo vya habari jamani. Lakini watu wa Mungu, kanisa la Mungu ambalo ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, baba zetu waliopigana vita waliweza kushinda mbinu zote za adui katika ulimwengu wa kiroho. Kwa kina Meshaki, kina Abednego ilisimamishwa kitu gani?
Tanuru la moto.
Tanuru ya moto, ili kuwadhoofisha kiroho. Kabla ya tanuru kuna kitu kilikuwepo pale, sanamu.
Sanamu.
Sasa waiabudu sanamu. Na wakati mwingine nyakati za leo kila mtu ameletewa sanamu yake.
Kabisa.
Inategemea jinsi gani wewe unaishinda hiyo sanamu yako.
Yes.
Ikikushinda hiyo sanamu ikakuzoa kwenye moto, unashuhudia kwa macho yako jinsi ambavyo moto unawalamba ili upatikane wewe ukaende kuabudu sanamu. Unapokataa kuabudu sanamu, mwisho inabidi wakuingize humo. Lakini kwa wenye nguvu za kiroho hata moto kwao ni cha mtoto. Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninakataa roho ya kuchoka katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kataro ya kuchoka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Roho ya kuchoka. Yesu alipoona njaa ndipo mjaribu wake akamjia.
Ndio. Kamjia.
Ni mara ngapi umeona njaa?
Ni.
Au ni mara ngapi mjaribu wako amekujia? Kuitwa kanisa usiseme ni mchezo. Kuitwa kanisa sio mchezo. Achilia mbali tunajivunia kuitwa Wakristo.
Yes.
Achilia hiyo mbali.
Ndio.
Kuitwa Mkristo, japo wenzetu hawakuitwa Wakristo katika mazingira ya kawaida. Matendo ya Mitume 11:26 mstari, kwa mwaka mzima wanatafuta uso wa nani? Wa Mungu. Ndio wakaitwa kwa mara ya kwanza wa Kristo.
Kristo.
Nyakati za leo ukizaliwa kwenye familia ya Kristo unaitwa nani? Kristo. Lakini kuitwa kanisa la Mungu sio mchezo.
Kabisa.
Kwa sababu pale Mungu anamwambia, na wewe ndiwe Petro, na juu yako nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitafanya nini?
Ndio.
Yanashindaje baada ya kanisa kufanya nini? Kuchoka.
Yes.
Shetani hana mlango mwingine. Halo, shetani hana mlango mwingine.
Amen.
Katika mambo ulionayo utakapochoka, basi umefungua mlango. Mwambie mwenzako, na ufungue mlango katika jina la Yesu.
Na ufunga mlango katika jina.
Nafunga mlango katika jina la Yesu.
Na ufunga mlango katika jina.
Maana kumezaliwa kizazi ambacho tayari kimefanya nini? Kimechoka.
Yes.
Wakati mwingine hata adui hahangaiki nacho kwa sababu milango ya yeye kuvamia ipo, imefunguliwa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilifafanua hapa nikasema shetani Hahangaiki na mtu, ahangaiki na mtu au hana mpango na mtu mwenye nguvu. Halo, shetani hana mpango na mtu mwenye nguvu, ila ukiruhusu uchovu ndani yako, ndipo sasa yeye anaweza kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata Farao alipoona wana wa Israeli wameondoka, wakafurahi sana, wakasema Bwana amewatatanisha, amewapisha njia ambayo watakutana na dhoruba huko njiani huko, na bila shaka hizo dhoruba zitawafanya nini? Watachoka na tutawakuta tu njiani. Twende, halafu tukishawapata tuwarudishe. Huku wameondoka kwa jeuri lote, wameondoka kwa mbwembe zote, lakini shetani anafahamu kwamba hiyo njia walioenda huko njiani watakutana na aina za zoruba zitakazowafanya nini? Wachoke. Anajua wakishachoka inakuwa rahisi kuwarudisha. Ninakubariki asubuhi ya leo, usiwe mtu uliyechoka katika jina la Yesu. Usiwe mtu uliyechoka katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu uliyechoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anahangaika na mtu aliyechoka. Si mmeona hapo wenyewe? Anasema yani ana jeshi la watu 10,000 na ngapi?
12.
Alafu tena anahangaika na mtu aliyechoka. Hii ni udhaifu hatari sana. Mpaka hapo tujipie makofi na vigelegele, sisi ni washinda zaidi ya kushinda. Na ndio maana hata kitabu cha Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume sura ya 12, maandiko pale anasema, yani kudhibitisha kwamba sisi sio watu wa kawaida. Petro alipokamatwa akaingizwa gerezani, hakulindwa na watu wachache,
Ndio. Kabisa.
na watu wengi. Manake sisi sio watu wa kawaida. Geza makofi na vigelegele.
Kabisa. Amen.
Ninakubariki usiwe mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Maneno yako yasiwe ya kawaida katika jina la Yesu. Muonekaniko wako usiwe wa kawaida katika jina la Yesu. Yaani maneno yako yana nguvu, sura yako iwe na nguvu, hatua zako ziwe na nguvu. Popote unapita unasema kweli kuna mtu amefanya nini? Amepita hapa. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waseme Yesu ni Kristo, Yesu pekee. Waseme huyu mtu sio kawaida. Kwa hiyo anahangaika na mtu aliyechoka kiroho. Haya ndiyo madhara ya kuchoka. Amen. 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 Yesu pekee. Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Na Mungu alipomuumba mtu, cha kwanza amemfanya mfano wake. Maana yake huyu mtu ana uwezo wa kiroho.
Yes.
Ana uwezo wa kiroho. Kuwa mfano wa Mungu maana yake huyu mtu ana uwezo wa kiroho. Sasa angalia kampeni ya kwanza ya adui ni kumfanya mtu atoke kuwa mfano wa nani? Wa Mungu, awe mfano wa dunia. Kabla Adamu hajawa mfano wa dunia, Adamu alikuwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa kile kitendo cha Adamu na mkewe kusikia sauti ya shetani, moja kwa moja kimewafanya wanaenda kuvaa mavazi na majani ya dunia, baada ya kujiona wako uchi badala ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa sasa baada ya utukufu wa Mungu wanatakiwa wavae mavazi, maanake mfano wa Mungu umeondoka, sasa wanatakiwa wawe mfano wa dunia. Roho ya kuchoka kiroho. Na kwa sababu hii Inapambana kutoka huko mpaka sasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Mungu hajaumba mtu cha kwanza awe na mafanikio, cha kwanza awe mfano wake, manake awe na nguvu za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Hii mafanikio ni kitu cha pili.